Shwari, mambo yanakwenda?
Mbona Mike kama unataka kuniuliza hivi? Ndio maana nirudi nyuma kidogo. Eh?
Mambo yanakwenda?
Mambo fresh vipi?
Ah, salama kabisa. Hebu tuambie mnaendeleaje wana KMC?
Tunaendelea vizuri, ndio maana umekuja hapa KMC Complex, mambo yanakwenda vizuri. Na leo tulikuwa tuna mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Mlisho Ngasa, wenyewe wanajiita Enjoy Soccer.
Mchezo wake
Wamekula chuma 8.
Mlisho Ngasa umempa chuma 8 au kwa kuwa yeye hakuwepo?
Chuma 8, wamekula 8, 8, 8 2, 8 2, 8 1 wamekula.
Kumbe wameambulia na wao.
Wamepata GG. Kwa wale watu wawekezaji kama walicheza hii mechi, basi imetoa GG.
Bwana, maandalizi yenu ni yapi kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union kama sijakosea ni hivyo?
Of course, tuna mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union majuma moja mbele, kwa maana ya tarehe 29 tutakuwa na mchezo wetu pale Arusha, na maandalizi yako vizuri. Timu leo imecheza mchezo wa kirafiki katika kuendelea kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Coast, na kila kitu kinakwenda vizuri. Tunasubiria siku ya tarehe ya kusafiri kuelekea Arusha, tukaiandae timu pale katika siku moja ya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, na baada ya hapo tutaenda kuonyesha Watanzania kitu gani ambacho tunakwenda nacho Arusha. Lakini tunaamini tunakwenda kupambana. Coast wana timu nzuri na wana benchi la ufundi zuri chini ya Mwalimu Juma Mwambosi, lakini yote kwa yote tunakwenda kupambana kuweza kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union.
Ndio, mipango mikakati ni ipi bwana Chukuchuku? Mko nafasi ya 9 na raundi ya kwanza inakwenda kumalizika.
Of course, mipango tuko nje ya malengo kwa sababu tulikuwa tuna target kwenye raundi ya kwanza angalau tumepata alama zisizopungua 25, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa nje ya target. Lakini tunaamini kwamba tunaendelea kupush. Licha ya sisi kuwa tumeanza vibaya, kuna timu zimeanza vibaya zaidi ya sisi tulivyoanza. Kwa hiyo tutaendelea kupush mpaka mwisho kuona kitu gani ambacho tutakipata.
Ndio.
Tuna imani kila kitu kinawezekana, tutaweza kupata matokeo.
Ndio. Bwana, so msimu huu hamjakuwa na msimu mzuri Chukuchuku. Nafasi ya 9 raundi ya kwanza inakwenda kumalizika, tofauti na msimu jana.
Of course, msimu uliopita tulikuwa kwenye raundi ya kwanza tulimaliza tukiwa nafasi ya 4, msimu huu tuko nafasi ya 9. Lakini ukiangalia gap la alama kati ya sisi na timu ambazo ziko juu yetu ni alama chache chache sana. Kwa hiyo tutaendelea kupush, kupambana, kuona wapi ambapo tutafikia. Tuna imani tutapunguza hizo gap ambazo zipo za alama, tuzipunguze zile timu ambazo ziko juu yetu na tutaweza kufanya vizuri.
Ndio. Kuna namna ambavyo unaitazama ligi ya NBC Premier League msimu huu labda kwa ugumu au wepesi?
Ligi ni ngumu, ndio maana hata position ambayo tuko nayo kwenye ligi inatosha kusema kwamba ligi ni ngumu sana, lakini haitukatishi tamaa. Tutaendelea kupambana mpaka mwisho kuona kitu gani ambacho tutakipata na tutafikia malengo. Kama club, malengo yetu ni kumaliza top 4. Kama ikishindikana basi kumaliza nafasi ya 5 au ya 6 sio mbaya, lakini tutaendelea kupush mpaka mwisho tuone wapi tutakwenda, lakini naamini tutapata alama nyingi na tutamaliza katika eneo zuri zaidi.
Swali la kizushi. Chukuchuku vipi lakini?
Mwenyewe umecheka.
Ndio ushakwambia swali la kizushi mwenyewe limenichekesha. Ehe.
Chukuchuku, eh?
Chukuchuku. Hivi maana chukuchuku ni nini?
Chukuchuku ni jina la ukoo hili. Sisi Wazaramo hilo ni jina la Kibantu kabisa.
Ukuulizaje? Hivi ushawahi kuulizwa kwa mapenzi?
Sheikh fanyaje?
Kuulizwa kwenye mapenzi?
Kulizwa. Sijai kulia.
Kwani hujai kulia?
Sijai kulia kwa sababu ya mapenzi. Sijai kulia kwa sababu ya hela, sio mapenzi. Ila nimewahi kuumizwa lakini sijai kulia.
Wazalamu kwa hiyo unaumizwa lakini ulii. Hivi kulia na kuumizwa ni tofauti?
Level ya kulia nilishapita mimi. Level ya kulia si form 1. Nilishapita level.
Ushaionga zaidi ya shilingi ngapi? Mpaka sasa.
Kuhonga hela au?
Leo unaongaga nini? Nikwambia shilingi ngapi?
Watu wanaongaga nyumba
Nimekwambia shilingi ngapi? Ni hela.
kuhonga. Kuna mtu mmoja nilimtumia hela afu akaniblock. Tangia siku hiyo siku kumpata tena mara.
Alikublock shilingi ngapi?
Nilimtumia hela dela la Msomali 35,000 aliniambia.
Dela. Na akakublock.
Na akaniblock. Na alikuwa mchumba wangu Ramadhani nzima. Imefika siku ya Eid nimemtumia hela akaniblock.
Sasa inawezekana kupika nini futari eh?
Amenisikitisha sana. Yaani ni block siku ambayo siku nzuri, siku ambayo hatujafunga. Kwa hiyo niliumia sana lakini sikulia.
Ase chukuchuku hatari. Mapenzi yanauma wanasema eh?
Mapenzi yanauma, mimi sijawahi kuumizwa sana.
Hivi katika timu ya KMC mchezaji yupi msumbufu sana akiwa camp?
Msumbufu.
Mkorofi mkorofi.
Hans Masudi mkorofi sana.
Rafiki yako.
Mkorofi sana.
Rafiki yako mkorofi.
Mkorofi sana mshikaji. Yaani hajawahi kukuacha utulie. Lakini pia mwingine mkorofi Gambo. Gambo hawezi kulala na jambo. Nataka nimalize siku hiyo hiyo. Kitu jambo liishe. Yaani atapiga simu hata saa 8.
Ah ah.
Chukuchuku mimi nina hili siwezi kulala nalo, ngoja nilimalize.
Ngoja nilimalize.
Gambo. Mwingine alikuwa Aweso, sema
Yeah, wewe si mkorofi na afu Aweso mbele ya kamera anajitiaga mpole yule.
sana. Hamna mtu ambaye anapiga picha nyingi kuliko Aweso Aweso.
Picha za
Yaani kupiga picha hivi mkienda sehemu, mimi simu yangu ina picha za Aweso Aweso hata 60 zinafika.
TikTok.
Yaani Aweso anapenda picha kweli kweli.
Unapenda TikTok kweli?
Huko sijui huko kina Labi anapata shida kiasi gani, ila Aweso anapenda picha.
Ah ah. Ehe, na mchezaji gani mpole? Yani ukimuona muda wote ni mpole yani.
Pasco Musa, Thiago, Austin Joe Mkameruni pia ni mpole sana. Juma Shemvuni, Kenny Ali, wote hao wapo.
Mpaka Juma.
Juma ni mpole sana.
Juma. We.
Kenny Ali Mwambungu, hao vijana wapole sana.
Ah, okay, sawa. Tuambie sasa mipango
Mmoja niuliza mchezaji gani ambaye anapenda kula.
basi niambie.
Hii siri.
Ah ah, wewe nikumbushe afu niambia siri.
Siri yako. Hii inakaa nayo.
Anayependa kula sasa niambie basi.
Ila kuna mchezaji anapenda muziki kuliko wachezaji wote.
Nani?
Anaitwa Rahim Shomari.
Ah.
Yeye dressing room muziki, yaani natamani hata ningekuwa mazoezi naruhusiwa, angefanya mazoezi na muziki aufunga mgongo wake.
Mziki gani? Miziki mingi.
Yeye anagonga ngoma za Bongo Flava za zamani anaziweza kweli kweli. Na anazo nyingi kwenye simu yake.
Ah ah. Anapenda kuogelea muda wote kwenye maji.
Kuogelea hatujawahi kupata experience ya kwenda kwenye sehemu za kuogelea. Si, lakini najua atakuwa Lanso.
Ah.
Unajua Zanzibar kwa kuogelea.
Atakuwa nani?
Hata status Lanso. Atakuwa anapenda kuogelea, hata status yake anaonekana anapenda sana kwenda swimming.
Ah, okay sawa. Ah, tuambie sasa mipango mikakati kama timu msimu huu ni ipi?
Mipango ni ile ile, ni kupambana kumaliza kwa nafasi za juu. Nafasi ya kwanza najua ni ngumu, ya pili ni ngumu, ya tatu ni ngumu, ya nne ni ngumu, lakini kuanzia ya tano ni eneo ambalo tunaweza kupambania na kumaliza katika hilo eneo.
Mnaweza.
Hata ikitokea kuna gap nafasi ya nne pia tunaweza tukapush kuingia.
Mwalimu mpaka sasa kocha toka amepokea timu ni kocha wa namna gani?
He's a good coach, ni rafiki, ni mtu ambaye anashauri na mtu ambaye akikutana na kitu tofauti na kile ambacho alikuwa amekiandaa ana react. Very harsh, ni mkali, kitu kikienda tofauti na vile ambavyo yeye ameplan.
Kitokea mmekosa matokeo huwa anakuwaga na namna hali gani?
Yaani akiwa dressing room anaona kabisa huyu mwalimu kaumia, inabidi mechi inayokuja watu tupush zaidi. Hata kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Pamba, half time tulienda sare sare bila bila. Akaenda dressing room, the way alivyoongea wachezaji walipokuja second half walipush sana hadi tukapata matokeo.
Mchezaji gani mkikosa matokeo anakuwa na tempa ya juu sana?
Jambo anakupigia na simu. Watu mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni waendelee kutusupport. Sisi kama club tutapush kuendelea kuona nini ambacho tutakipata, lakini tunahakikishia tutapata matokeo na tutamaliza kwa nafasi nzuri.
Okay, sawa, kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante.